Kwenda shule.
Na huduma za matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Teso Kaskazini na ile ya Alupe iliyoko Teso Kusini zimelemazwa kutokana na vibarua kugoma. Kulingana na vibarua hao, hawajalipwa kwa miezi 10 iliyopita na kuapa kulemaza zoezi lolote la kuajiri vibarua wengine. Licha ya masumbuko ya wagonjwa, usimamizi wa hospitali hiyo hata hivyo unashikilia ni sharti vibarua warejee kazini, ima wamelipwa au la. Alano Chanda anaarifu zaidi.
Wakazi wa kaunti ndogo ya Teso Kaskazini wanategemea hospitali hii iliyoko eneo hili la Kocholia kwa huduma za matibabu, ila kwa siku kadhaa zilizopita huduma hizo hazipo. Ndani eneo la mapokezi utadhani hali ni shwari, ila ni kifumba macho, kwani ni wagonjwa wa kutibiwa na kurejea nyumbani pekee wanaohudumiwa. Vibarua wanasemekana kugoma kwa majuma matatu sasa, hali iliyolemaza huduma za afya. Tuliwaona baadhi yao wanamkabili msimamizi wa hospitali hii kudai haki yao.
Hii hospitali inatibu mama yangu, baba yangu na hata rafiki wangu wa karibu. So hospitali inapokuwa hivi kwangu sijafurahia, lakini kwa sababu ya ile changamoto inapitia, imebidi ni down tools kwa sababu pia nisikike kama raia mwingine.
Tunalia kaunti yetu, mshahara itakuja lini? Sisi wanyonga ambayo ni wamama wajane tunajaribu tusomeshe watoto kupitia kwa kazi ya mikono yetu. Nimefanya kazi maternity kwa muda, lakini sipati haki, wananiambia hakuna mshahara. Ninaomba tu mtulipe, tulipie watoto fees.
Nyingi ya wadi zimesalia kufungwa na kusalia mahame, huku ndani ikiwa ni uvundo mtupu kwa majuma matatu yaliyopita. Nyingi zao sindano, glavu na vifaa vingine vimetapakaa, ishara tosha hapajakuwa na shughuli hapa kwa siku kadhaa sasa, huku wakazi wakielezea mahangaiko yao. Kulingana na rekodi za kinamama kujifungua katika hospitali hii ya Teso Kaskazini, idadi ya wastani ya kinamama wanaojifungua kila mwezi huwa ni kati ya 70 na 80. Lakini mwezi huu wa Agosti ambao unasalia na siku 10 pekee kufikia ukingoni, ni kinamama 20 pekee walioweza kurekodiwa kujifungua katika hospitali hii, wengi wao wakilazimika kuelekea katika hospitali katika kaunti jirani.
Nilileta mgonjwa hapa last week, lakini vile nilifika tu nilionea maajabu. Hata mgonjwa mwenyewe alisema tu simunirudishe tu mahali yenye mmenitoa, juu niliona hospitali inanuka.
We could not able to do admissions to our wards because our wards are dilapidated and the space or the place is not conducive of admitting patients because of the hygiene. That.
Licha ya mvutano huo, vibarua wameshikilia kamwe hawatarejea kazini hadi watakapolipwa malimbikizi yao, huku usimamizi ukishikilia ni sharti warejee kazini wawe wamelipwa au la.
So this letter, he has authorized them to come back on duty, be it whether they have been paid or not. So for us now, this letter acts as a binding document for us to emphasize for the casual to come back on duty.
Hali ni sawa katika hospitali ya Alupe katika kaunti ndogo ya Teso Kusini. Hapa pia pamesalia mahame, huku vijigari vya kuwabeba wagonjwa vikitelekezwa, taka zikitapakaa, vyoo navyo haviendeki. Wagonjwa kama huyu anayeugua kifua kikuu ambaye jina lake tumelibana hawezi kupata dawa kutokana na hali hii tete. Hata hivyo, usimamizi ulidinda kuzungumzia swala hilo. Alan Ochanda, KTN News.
Kwa kweli ni huzuni kwa wagonjwa.